Neno advocate ni pana sana na sio lazima uache kuadvocate kwa sababu mtu kakuchukulia haki yako ya kuadvocate kwenye mahakama. Mimi nimeendelea kuadvocate nje ya mahakama. Na nataka mkumbuke kwamba kama kesi ya Madedi, mimi ndo nilisimamia kesi ya Madedi ya kikatiba ya Bob Chacha Wangwa na nikashinda Mahakama Kuu. Nilipokwenda Mahakama ya Rufaa nikashindwa, lakini nimeshinda. Nimeshinda. Nimeshinda kwa sababu nime advocate publicly. Nime advocate kwa umma, kuwafundisha umma kwamba tatizo moja la system yetu ya uchaguzi ni kutumia hawa maded. Lakini ni problem, it's a deeper problem, lakini matumizi ya maded. Kwa hivyo, as far as I'm concerned, unaweza kuadvocate nje pia ya mahakama, na kwa sababu ya uwezo wangu na wenzangu wa kutizama zile sheria na kujua matatizo ya zile sheria, it didn't matter what kina Jaji Mugasha said kwenye mahakama ya rufaa, kwa sababu wananchi walikuwa washaelewa kwamba huwezi ukasimamia uchaguzi ukiwa wewe mwenyewe ni mwana CCM, wewe ukaja kuwa msimamizi wa uchaguzi. Kina Jaji Mugasha wanasema kwamba lakini wamekula kiapo. Hakuna, nobody's going to buy that, kwa sababu kuna conflict of interest, na huwezi kuondosha conflict of interest kwa kula kiapo. Ingekuwa conflict of interest inaondoka kwa kula kiapo, basi Jaji Mugasha angeweza kusikiliza kesi za ndugu zake, kwa sababu yeye anakula kiapo. Lakini mbona hawezi kusikiliza kesi za ndugu zake? Ukiwa ndugu yake yeye anaweza kusit kwenye panel Jaji Mugasha kusikiliza kesi ya mwanawe? Hawezi, lakini kala kiapo. Kula kiapo haiondoi conflict, haiwezi kuondoa conflict. Lakini so I continue what you do. Nakubaliana na wewe, it's a waste. It's really, really a waste of brains, of work, of experience, of ability, of expertise, of best practice. But they don't want us in court. They don't want us in court because we are good at what we do. And we won't accept certain conduct. But it doesn't stop us from advocating for changes outside the court system. And in any event, I have to say that they failed us. If we look at kesi ya Madedi, mahakama ya rufaa imetufeli. Lakini we managed to advocate nje. Na sasa hivi tunaona mabadiliko yanapelekwa bungeni, mabadiliko ya hii sheria ya nini ya uchaguzi, na watu wanazungumza hili swala la maded, okay? Kwa hivyo kuna namna nyingine unaweza kutumia utashi wako kuzidi kuwafundisha wananchi wakati mahakama haitaki nini. Lakini nataka one thing kusema. Hatuwezi kusema kwamba tuna mahakama huru ni uongo, kwa sababu mahakama huru inahitaji misingi fulani. Msingi wa kwanza ni kwamba majaji wanatakiwa wachaguliwe kupitia competitive process na wasichaguliwe na rais. Kuwe na competitive process, kuwe na kamati inochagua majaji, na kwenye hiyo kamati kuwe na watu wa aina tofauti. Point number one. Point number two, kwa hivyo huwezi kuwa na independent judiciary wakati majaji wote wanachaguliwa na mtu mmoja, na huyo mtu ni rais. Huwezi kuwa na independent judiciary wakati jaji mkuu anachaguliwa na rais. Jaji mkuu Hata akimalizika age yake, tumeona akisha kuretire rais anaweza kumuongeza kama jaji mkuu. Huwezi kuwa na independent judiciary kama hiyo. Huwezi kuwa na independent judiciary wakati jaji kiongozi anachaguliwa na rais. Huwezi kuwa na independent judiciary. Huwezi kuwa na independent judiciary wakati budget ya judiciary inatoka serikalini. Hawana bajeti yao wenyewe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.